Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Manyoni Anastazia Tutuba amewapongeza watumishi wa halmashauri hiyo kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali na kuwaomba madiwani hao kuhakikisha wanawashirikisha wananchi katika utekelezaji wa miradi mbalimbali. Ameyasema hayo alipokuwa kwenye baraza la madiwani katika halmashauri hiyo ya wilaya Manyoni mkoani Singida.
Pia niwapongeze kwa usimamizi mzuri wa fedha za serikali, na sisi kama halmashauri ya wilaya Manyoni pia tumepata hati safi kwenye ukaguzi wa mwaka huu. Kwa hiyo nachukua nafasi pia kwamba tunajipongeza na tuendelee na moyo huo huo, tuendelee kuhakikisha kwamba tunakwepa kuanzisha hoja za CAG. Tuseme tu kwamba kwa taarifa za mpaka sasa tuna kama asilimia 92. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunaahidi kwamba hadi kufikia mwezi wa 6 tutahakikisha tunafikia asilimia 100. Ni ari yangu kuona kwamba tunavuka malengo tuliyojipangia. Lakini pia kwa mwaka wa fedha tutaanza kwa spidi ile ile ambayo tutamaliza nayo mwaka, ili kuhakikisha kwamba kila palipo na chanzo cha fedha tunakitendea haki. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunawashirikisha wananchi, wasije wakasema miradi inakuja lakini hawashirikishwi. Mtatuona tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi kwa kasi. Pale ambapo tunakuwa tumepata fedha tutaisimamia kwa karibu sana kuhakikisha viwango vinazingatiwa. Niwaombe tushirikiane kuhakikisha kwamba fedha tunazozipokea tunazitendea haki, kuhakikisha tunakuwa na miradi yenye thamani ya fedha, lakini pia miradi inayokamilika kwa wakati. Pale ambapo wananchi wanapaswa kuonyesha jitihada zao, tuhakikishe wanaonyesha jitihada hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu kwamba katika utekelezaji wa miradi tunatakiwa tuhakikishe tunawashirikisha wananchi kuanzia mradi unapoibuliwa, unapotekelezwa mpaka unapokamilika. Wakiwa wameshiriki vizuri wataulinda mradi.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo Jumanne Mlagaza akatoa wito kwa madiwani kuendelea kuimarisha usimamizi wa fedha na kusimamia vyema vyanzo vyote vya mapato katika maeneo yao.
Wito wangu kwenu waheshimiwa madiwani, bila kuacha nafsi yangu mwenyewe, ni kama kuhusiana hapa, tuendelee kuimarisha usimamizi wa fedha na miradi ili kila fedha itakayoletwa itekeleze miradi kwa thamani halisi ambayo inahitajika. Waheshimiwa madiwani, sisi ndio sehemu ya usimamizi wa fedha na miradi katika maeneo yetu. Nimetoa onyo na angalizo mara nyingi kwamba mradi unapokuwa hauna kiwango ndani ya kata yako, chanzo kikuu ni mheshimiwa diwani hukusimamia. Baada ya kuja kulalamika huku, unatakiwa uanze kusimamia kwako kwenye eneo lako, ili wataalamu wetu tukija kwamba mimi nimesimamia hatua hii, lakini niliomba ushauri huu sikupewa au sikutekelezewa, hapo una haki ya kuja kulalamika. Ndugu zangu, mwaka huu ni wa uchaguzi, kuna majukumu mengi, lakini kubwa ili tuende vizuri kwenye uchaguzi ni kusimamia hiyo miradi iliyopo ikamilike kwa wakati, ikamilike kwa wakati na kwa viwango stahiki. Baraza katika makisio yetu ya bajeti ya mwaka 23/24 tulikisia kukusanya shilingi bilioni 29.179 kwa vyanzo vyote ikiwemo ruzuku ya serikali kuu na mapato ya ndani. Kwa upande wa mapato ya ndani, hadi kufikia mwezi Machi tulikuwa tumefikia asilimia 76 ya makisio, lakini mkurugenzi ameenda mbele katuambia mpaka sasa tuna asilimia 92. Tujipongeze. Kujipongeza ni kuongeza juhudi zaidi. Kwa hiyo tuende tukasimamie zaidi kukusanya mapato. Halmashauri ni mapato, bila mapato hakuna halmashauri. Kwa hiyo tuende tukasimamie vyanzo vyote vilivyopo katika maeneo yetu, tuhakikishe vinakusanya na kuwasilisha fedha zote kwa wakati.